Cha kwanza ni kwa habari ya watu walioko Kenya.
The first thing is of people in Kenya.
Kenya siku ya Jumatano kuna ugeni wa deliverance na uongozi wa kanisa tunaenda kukutana hapo Nairobi.
Kenya on Wednesday, there is a visitation of deliverance of the leadership church. We're going to meet in Nairobi.
Kwa hiyo nitasisitiza siku ya Jumatano.
So I'll invite on Wednesday.
Siku ya Jumatano baadhi ya watumishi wa Mungu na uongozi wa kanisa utakuwepo pale Kenya.
On Wednesday, some of the servants of God and the leadership of the church will be there in Kenya.
Haleluya. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya hilo.
Give your applause to the Lord for that.
Haleluya. Najua mwana Omega unasema baba ameanza.
Amen.
Usipopiga makofi tushamaliza.
If you don't give applause, you're finished.
Kwa hiyo Kenya tutakutana pale kwenye hoteli inaitwa Central Park and the Conference Center Nairobi, kwenye barabara ya Sheikh Karume, Nairobi City Center pale.
We met in a hotel called Central Park in Nairobi City Center,
Haleluya. Ukumbi ni hoteli kwenye hoteli ya Central Park.
in the hotel of Central Park.
Ukumbi unaitwa Conference Center pale Nairobi kwenye barabara ya Sheikh Karume City Center pale.
The hall is called Conference Center in Sheikh Karume Road, City Center.
Kwa hiyo tunaomba watu wote mliofunguliwa kwenye mkutano wa City Stadium na mliofunguliwa kwenye mkutano wa Nairobi Cinema, tukutane pale kwenye ukumbi wa Central Park, Central Park Hotel.
All people that have been delivered, and those who were delivered in Nairobi Cinema, we meet in the hall of Central Park,
Kwenye conference center yake, ni center kubwa, conference kubwa.
in the conference center, which is a great hall.
Tutakutana na uongozi pia na watu wa deliverance, watumishi wa Mungu.
We lead with the leadership and the servants of God.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ungeongeza makofi kabisa.
Increase your applause.
Lakini tunataka temu hii tupige ndege wawili kwa jiwe moja. Sema ndege wawili kwa jiwe moja.
We want it is
Sema ndege wawili kwa jiwe moja.
Ndege wawili kwa jiwe moja.
two birds by one stone.
Ndege wawili kwa jiwe moja.
Haleluya. Pia tutakuwa kwenye counter moja ya Kericho. Kericho. Mwambie jirani yako Kericho. Kericho tutakuwa sehemu hapo ambayo itakuwa ni Kericho counter ya stadium.
In Kericho,
Kwenye counter ile ya stadium kuna uwanja pale.
in the Kericho County Stadium,
Kwa hiyo Alhamisi jioni au watumishi watangoa majeshi yao kutoka Nairobi kwenda Kericho.
and they'll give the armies from Nairobi to Kericho.
Kwa watu mlioko Kericho, pastors na wote mlioko Kericho, tutakutana Kericho siku ya Alhamisi.
So pastors, other people in Kericho, meet in Kericho on Thursday.
Haleluya. Haleluya. Kwa Jumatano tutakuwa Nairobi, alafu Alhamisi tutakuwa Kericho.
Amen. On Wednesday be in Nairobi, and Thursday in Kericho.
Haleluya. Ungeongeza makofi mengi zaidi.
Increase your applause.
Kwa kule mtu aliyeko Kericho, mtumishi wa Mungu anaitwa Joel, yuko pale Kericho, utapata mawasiliano naye na atawaelekeza.
So the servant of God called Joel is there in Kericho.
Kwa hiyo Kenya wiki ijayo ni wiki ya kuachiliwa.
Contact him. So Kenya, and next week is the week of being released.
Wiki ya kuachiliwa wiki ijayo.
It's the week of being released next week.
Mwambie kuachiliwa.
Being released.
Mwambie jirani yako kuachiliwa.
Tell your neighbor being released.
Kuachiliwa.
Mwambie jirani yako kuachiliwa.
Tell your neighbor being released.
Kwa hiyo Kenya,
Kuachiliwa.
So Kenya,
Nairobi na Kericho.
Nairobi and Kericho.
Nairobi itakuwa Jumatano na Kericho itakuwa Alhamisi.
On Nairobi to be on Wednesday and Kericho on Thursday.
Alafu maisha yako yatabadilika kwa jina la Yesu.
Your life will change in the name of Jesus.
Hilo la kwanza.
That is the first thing.
La pili linalofuatana nao, watu wa Zambia na Kongo, na wao tayari mko kwenye target, na tunashukuru uongozi wa nchi ya Kongo kupitia rais na rais mstaafu Joseph Kabila mdogo.
The second thing that is following, the people of Zambia and Congo, you're already in target. We thank the leadership of Congo through the president and the retired president
Kwa hiyo na kule Zambia na wao nakaa kwenye maandalizi, lakini tunajua mipango mizuri itatolewa baada ya Pasaka.
in Zambia in preparation. We know good plans will be after Easter.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia Marekani na nyie mwaka huu kwenye season ya summer mwezi wa 7 wa 8, na nyie mko kwenye target, na yenyewe itatoa ratiba kwenye season hii inayomalizika ya robo mwaka ya pili.
But also America this year, in the summer season, you're in target too. I'll give timetable. In this season that stands in the second from July,
Kwa hiyo robo mwaka ya tatu kuanzia mwezi wa 7 tutakuwa pale kwenye mji, kwenye nchi hiyo ya Amerika.
will be in America.
Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako lazima injili ihubiriwe.
Amen. Tell your neighbor the gospel must be preached.
Na Tanzania tujiandae kwa mkutano mkubwa wa siku 4 ambao tutaungana na watumishi wa Mungu wengine kutoka nchi nyingine
In Tanzania, prepared for a big crusade in 4 days that will be with other servants of God from other nations.
kwenye kota ya 3 au ya 4 ya mwaka.
In the third quarter of the fourth season of the year.
Haleluya.
Amen.
Nitakuwa na kaka yangu kutoka mahali fulani kwenye kota ya pili, ya tatu au ya nne. Maana yake kumalizia mwaka tunamalizia nyumbani.
We're concluding the year and concluding it in home.
Haleluya.
Amen.
Watanzania hamtaki, ungeshangilia zaidi. Hiyo itakuwa ni aina yake na itashika heading za vichwa vya habari vya magazeti na redio na TV Tanzania na nje ya Tanzania.
That will be a special one. And to be in television and magazines in Tanzania.
Haleluya.
Amen.